Hii sasa ni vita ama ni sifa kwa wekundu wa Msimbazi, ndivyo ambavyo tunaweza kusema, wakiwa vinara wa ligi kuu Tanzania bara wanazidi kutisha bwana, wakati wakiwa tayari wameshatua Shinyanga kwa ajili ya kuwahi pambano la kombe la FA dhidi ya Stand United. Rekodi zinaonyesha msimu huu wekundu wa Msimbazi wako moto, kwani wanakupiga kote kote unapokutana nao. Simba ipo kileleni ikiwa imekusanya jumla ya pointi 62 kutokana na mechi 24 huku rekodi zikionyesha imeshinda mara 20 na kutoa sare mbili na mbili nyingine ikapoteza na ikiweka kibindoni mabao 50 na kuruhusu nyavu zake ziweze kutikiswa ama kuguswa mara 12 tu. Kama Simba itaendelea na mwendo huo, ni wazi huenda ikaandika rekodi ya kunyakua ubingwa wa tatu mfululizo ikiijibu Yanga iliyofanya hivyo kuanzia 2015 hadi 2017 kabla ya kupokwa ama ya kupokonywa na wekundu hao wa Msimbazi. Hata hivyo, kama hujui ni kwamba Simba imepata pointi hizo 62 kwa kushinda kote kote inapokutana na wapinzani wake, yaani nyumbani inakupiga na hata ugenini vile vile inakunyoosha. Katika michezo 24 iliyocheza Simba imeshuka uwanja wa nyumbani mara 13 na kushinda mara 10 huku ikipoteza moja dhidi ya JKT Tanzania Ngoma iliyopigwa Februari 7 kama utakuwa na kumbukumbu vizuri, na kulazimishwa sare mbili ikiwemo ile ya 2-2 na Yanga ya Januari 4 na suluhu dhidi ya Tanzania Prison na kujikusanyia jumla ya alama 32. Simba imevuna jumla ya mabao 26 kati ya 50 nyumbani na yenyewe kuruhusu nyavu zake kuguswa mara nane na katika mechi zake 11 za ugenini rekodi zinaonyesha kwamba imeshinda mara 10 na kupoteza mara moja tu ilipocharazwa bao 1-0 mbele ya Mwadui Oktoba 30 mwaka jana kwenye uwanja wa Kambarage Shinyanga, wakiwepo na mwalimu Mbelgiji Patrick Aussems. Kwa maana hiyo ni kwamba Simba imevuna pointi 30 za ugenini katika mechi zake 10 huku ikifunga mabao 24 na kufungwa manne tu, kitu kinachoonyesha msimu huu wekundu wa Msimbazi sio wa kuwachukulia poa kabisa, na hasa wanapokuwa ugenini pengine kuliko nyumbani. Hata hivyo, ieleweke mapema katika mechi nyingine za ugenini ni pamoja na zile timu zinazokuwa basi zinatumia uwanja wa Taifa na Uhuru kwa wa kule jijini Dar es Salaam ambao Simba imevizoea viwanja hivyo na pia ndiko yaliko makao makuu yake. Kocha mkuu wa timu hiyo Sven ameweka bayana kiu yake ni kutaka kuona ananyakua ubingwa na rekodi ama kwa kuwa na rekodi yake tangu aanze kufundisha timu ya ligi kuu. Tunatakiwa tushinde kila mchezo uliopo mbele yetu. Hilo ni lengo ambalo nilianza nalo na ninataka kuendelea nalo mpaka tunapochukua ubingwa msimu huu, alisema Sven na kuelezea mechi ya kesho ya kombe la FA dhidi ya Stand United akidai anadhani haikuwa rahisi kwao. Tunaanza na Stand United ili kuisaka robo fainali ya kombe la FA, ila tunajipanga kuhakikisha tunafanya vizuri, japo nadhani itakuwa mechi ngumu, kwani tunacheza ugenini. Kisha baada ya hapo tutarejea kwenye ligi tukiikabili KMC, alisema Sven. Sven alisema mara baada ya mechi ya kesho Jumanne ataelezea nguvu zake kwa mchezo ama ataelekezea nguvu zake kwenye mchezo ujao wa ligi kuu dhidi ya KMC utakaopigwa Machi 1 kabla ya kujiandaa dhidi ya Azam FC kisha Yanga Machi 8, na kote amedhamiria kupata ushindi ili kutetea ubingwa wao na ubingwa wao wa miaka 2 mfululizo kwa sasa hivi, kwa maana kwamba ubingwa wao walionao mkononi ni wamechukua mara mbili mfululizo. Hii hapa wakifanikiwa kuchukua 2019, 2020 itakuwa ni mara ya tatu mfululizo. Sasa nadhani wengi wetu juzi waliweza kufuatilia mechi ambayo ilikuwa imepigwa na Simba Mbele ya Biashara United. Kufuatia rekodi hizo nzuri ambazo ameendeleza kuzionyesha ikiwepo good performance ama kiwango bora ambacho mwalimu amekionyesha ama wachezaji wamekionyesha wanaposhuka dimbani kwa mechi tangia Mtibwa, Lipuli, halikadhalika Biashara United. Basi Mo Dewji, mwekezaji wa klabu ya Simba Sport, ameonekana kufurahishwa na kila kitu kinachoendelea kwa posti zake ambazo anakuwa akizitoa mara baada ya mchezo wa juzi uliopigwa uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam mishale saa 1 usiku, Biashara United ikikaribishwa na Simba na kuchapwa mabao 3-1. Lakini pia tuliona Meddie Kagere kupanguliwa kwa penalti yake, yani tungekuwa tunasoma magoli manne, lakini ndo hivyo ikatokea goalkeeper wa Biashara United akajitahidi kucheza ile penalti na mpaka dakika 90 zinamalizika, basi tunaona Miquissone Kagere pamoja na Francis Kahata wanaingia kambani mara tatu mfululizo, huku kwa mchezo huo kuonekana kuwa bora zaidi hasa kwa upande wa Luis Jose Miquissone ambaye alionekana kuwa bora, aliyefunga goli moja na aliyetoa pasi ya mwisho kwa goli moja, huku pasi nyingine ikitolewa na Jonas Gerard Mkude ambaye pia alionekana kuwa bora. Wachezaji wote kila mmoja kwa nafasi yake alikuwa yuko bora, lakini kwa ubora zaidi ulimwendea Miquissone Mkude, Clatous Chota Chama pamoja na Francis Kahata Nyambura walionekana kuwa bora zaidi katika mchezo huo, lakini Miquissone basi akionekana kuwa ni the best ama man of the match kwa siku hiyo ya juzi walipojitahidi ama walipofanya yao kwa kushinda, huku kwa upande wao watani wa jadi Yanga ikiendeleza zile sare sare maua kwa mechi nne mfululizo, ambapo pia siku ya jana mbele ya Coastal Union tumeona wamepata pia sare ambayo sare yenyewe ni tasa kabisa, haina goli la aina yoyote. Kwa hivyo Yanga kwa upande wao mambo bado ni magumu, lakini kufuatia na mchezo wa juzi uliochezwa, basi Mohamed Dewji aliweza tu kuposti picha yake kunako ukurasa wake wa Instagram akiwa amevalia jezi ya Simba, lakini akiwa amevalia suruali yake nyeusi kama ambavyo ni suruali yake nyekundu kama ambavyo namuona hapo, then akaandika tu jana biashara ilikuwa nzuri, akaweka emoji ya Simba na emoji nyingine akaonyesha kufurahi. Posti hiyo hapo aliposti siku ya jana mara baada ya juzi basi Biashara United kuchezea kipigo cha goli 3-1 mbele ya Simba Sports Club. Mohamed Dewji ameonyeshwa kufurahishwa na kila kitu ambacho kinaendelea. Kufuatia posti hiyo hapo, wadau mbalimbali wameshuka na yaliyokuwa wakiyawaza ama maoni yao yalikuwa kama ifuatavyo. Anaitwa Jasper Sangova anasema hakika ilikuwa siku nzuri, lakini Sani Louis anasema ni kweli, japo tulichelewa kidogo kufunga hesabu, yote ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Mo Dewji Mwana FA amefurahia tu na kucheka na kusema sana. Lakini Calvin Novat kutokea Dream Online TV hata yeye kuwepo nyuma aliweza kucomment hapo akasema mauzo yalikuwa ya kiwango cha mtaji. Hicho ndio kitu ambacho aliweza kukicomment Novat. Lakini mtu Mark anasema ukiona mtu anasema biashara ilikuwa nzuri ujue kapata faida. Hivyo ndivyo ilivyo kabisa. Lakini Ngolokante anasema kumbe mzee mmenunua basi sawa. Hayo ni mawazo yake yeye, ndo soka lilivyo la hapa Bongo. Basi ukishinda maneno yatakuwepo, ukishindwa kadhalika maneno yatakuwepo, ukidraw maneno yatakuwepo. Matokeo yote yanazaa maneno kwa mashabiki, especially wa timu pinzani. Kiboko ya Manara anasema bosi kununa unacheka tu ila uchelewaji. Hayo ni maoni yake. Lakini Irene anasema nimecheka kwa kweli, hongera kwa biashara ya jana. Lakini tukimwangalia huyu hapa Smata anasema du jamani, biashara ilikuwa na faida sana. Zainabu Msangi anasema biashara asubuhi, jioni mahesabu, na kuona bosi hapo unashusha mahesabu. Lakini mwingine huyu hapa anaitwa Shilawadu Bongo anasema mji una mambo huu, yule dada amevuja aise, hapana, hii hapa iendane na kile ambacho tunakiona. Lakini mwingine huyu hapa mwingine anaitwa Gideon Jacob anasema bosi, sisi huku tu liuzauza asubuhi alafu jioni tukafunga hesabu kituo kinachofuata. Lakini mwingine huyu hapa anasema kitu tulipata faida, ndiyo tulipata faida nyingi tu, mbona na kodi tu, tukalipa Bila ya bosi kujua alipokuja bosi kufurahi sana. Lakini mwingine huyu hapa anaitwa Ibrahim anasema tena sana ise bosi Mo Dewji. Mwingine huyu hapa anasema anaitwa Ino Mchaga anasema ndiyo, kwa kweli faida ilikuwa kubwa, hasara ndogo tu. Lakini mwingine huyu hapa anaitwa The Best Friend anasema biashara ilivutia sana Mo Dewji. Mwingine huyu hapa anaitwa Chaga Boy anasema ni kweli hata dukani kwa bosi wangu alichukua Mo Extra katoni 2500. Lakini mwingine huyu hapa anaitwa Daut Store anasema I say, huyu hapa kidogo amekuja kutoa matangazo kwenye peji za watu ambao kidogo huwa wanaboa kinoma noma. E bana, comment ni nyingi, maoni ya wadau mbalimbali ni mengi sana ambayo wameweza kuyatoa kwa siku hiyo hapo ya jana mara baada ya mchezo wa Biashara United na Simba kumalizika, Biashara wakichezea kichapo. Hicho ndio kitu ambacho aliweza kukisema Mohamed Dewji mara baada ya gemu hiyo kuweza kumalizika. Of course, msimamo wa ligi kuu Tanzania bara mara baada ya mechi zote kupigwa kuanzia siku ya juzi jana, alikadhalika basi upo namna hii. Kileleni kama kawaida yupo Simba Sport Club akiwa na pointi 20 na akiwa na pointi 62, amecheza michezo 24, lakini namba 2 anafuatia Azam FC michezo 24 pointi 45. Gepu ni kubwa kutoka 62 mpaka 45, gepu ni kubwa. Lakini namba 3 yupo Namungo FC michezo 23 alama 43. Namba 4 yupo Yanga michezo 22 alama 41. Namba 5 yupo Coastal Union michezo 24 alama 39. Namba 6 ni JKT Tanzania michezo 24 alama 38. Namba 7 ni Kagera Sugar michezo 24 alama 37. Namba 8 ni Polisi Tanzania michezo 24 alama 37. Namba 9 ni Tanzania Prison michezo 24 alama 33. Namba 10 ni Biashara United michezo 24 alama 32. Lakini namba 11 ni Ruvu Shooting michezo 24 alama 32. Namba 12 ni Lipuli FC michezo 24 alama 29. Namba 13 ni Alliance michezo 24 alama 29. Namba 14 ni Ndanda michezo 24 alama 26. Namba 15 ni Mtibwa Sugar michezo 24 alama 24. Namba 16 ni Mbeya City michezo 24 alama 24. Namba 17 ni Mwadui michezo 23 alama 22. Lakini namba 18 ni Mbao FC michezo 24 alama 22. Namba 19 ni KMC michezo 24 alama 21. Namba 20 ni Singida United michezo 24 na alama 12. Tukiangalia hapa hali ni tete kwa Mbao, KMC pamoja na Singida. KMC walipanda daraja msimu uliopita wa 2018 2019 na wakaweza kumaliza ligi wakiwa nafasi ya 4. Nini tatizo kwa KMC mpaka sasa hivi? Raundi ya pili imeanza, alama ni chache. Wamecheza michezo 24, wana alama 21 peke yake. Nini kimewakumba KMC? Walianza kama ambavyo Namungo wameanza, wakamaliza vizuri msimu uliopita, lakini kwa msimu huu hali ni tete. Alikadhalika kwa Singida United. Afadhali na ambao wenyewe ni wenyeji, hata wakishuka watakuwa wamedumdum kidogo kwenye ligi kuu ya Tanzania bara, lakini pia Mbao wana nafasi ya kuweza kutoka hapo kushuka daraja. Kadhalika Mwadui wana hiyo nafasi, wanaweza wakajitahidi. Singida United hali ni mbaya, wanapumulia oksijeni mpaka sasa hivi. Hivyo ndivyo ilivyo kwa msimamo wa ligi kuu Tanzania bara, kitu ambacho amekisema Mohamed Dewji baada ya vijana wake kuonyesha kuwa na good performance, kuonyesha kuwa na rekodi nzuri hivi karibuni. Ameweza tu kutoa kitu kama hicho, yani ni kitu tu amekiongea mara baada ya Simba kufanya yao. Kesho atashuka dimbani pale Kambarage Shinyanga, watakipiga dhidi ya Stand United ambayo ilikuwa ikishiriki ligi kuu lakini ilishuka na sasa hivi ipo ligi daraja la kwanza. Mashindano ya kesho itakuwa ni mashindano ya Azam Sports Federation Cup ndo yanayoendelea kutimua vumbi kwa hivi wakitafuta kuelekea robo fainali. Simba watafanikiwa kufika robo fainali, mimi na wewe hakuna anayejua watamtoa Stand ama Stand naye atajitahidi Kazi ya msimamo wake hakuna anayejua. Wacha tuone siku ya kesho ni nini hasa kikosi hichi cha wekundu wa Msimbazi chini ya Sven kitafanya nini mara baada ya kushuka dimbani. Utashuhudia mtanange huu live kabisa kupitia hapa hapa ndani ya Dream Online TV. Nilikuletea mchango mzima na habari nzima ni mwanamichezo wako Sport Lady Ray Kavisha kutokea ndani ya Dream Online TV. Nikutakie tu wakati uliomwema kwako, kwa heri kwa sasa.